Wa kampuni ya Kavido Company Limited ambayo ndani yake kuna kampuni nyingine ya Salamba TV na Salamba Radio, ambako nimepatana hapa na mkurugenzi wa ajira na utendaji, lakini pia tuko na mwanasheria wa kampuni, na pembeni yangu hapa tuna mgeni au ni partner mwenzetu ambaye anatokea kampuni ya SBL. Hii ni kampuni mpya ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa hasa kwenye sekta ya vinywaji. Tunasema ni Simba Beverage Tanzania Limited, ambao kimsingi hawa ni wataalamu au kampuni ambayo imekuwa ikisambaza au kutengeneza vinywaji mbalimbali vyenye ladha tofauti tofauti, na walikuwa wamejikita zaidi katika nchi za magharibi. Walikuwa huko nchi za magharibi, baadaye wakaja Kongo, na mwaka huu wakaona vema waje Tanzania ili kuja kuleta bidhaa zao, lakini pia kuja kutoa fursa kwa Watanzania, sababu tunajua kwamba unapokuwa na bidhaa haishii tu kuweza kuiuza, lakini pia kuna watu wanapata manufaa na ajira pia. Na kwa kuona ni vema hawakutaka tu kuleta product, wakaja na kuamua kujenga kiwanda ambacho kipo maeneo ya Kibaha ambacho kitakuwa kinafanya kazi kwa maana ya kuzalisha. Kama unavyoona mbele tuna kinywaji, na hiki ni sehemu tu ya vinywaji vingi ambavyo vinakuja. Tuna almost variety 16, na walipofika basi waliingia makubaliano na kampuni ya Kavido Company Limited ambayo mimi ndio mkurugenzi wake, tuweze kuwa na ushirikiano moja wa kuweza kuwatangaza kwa njia mbalimbali ambazo tunazo. Sababu moja ya activity ya Kavido ni kufanya matangazo sio tu ya kwenye online na sehemu nyingine, na kuweza kudesign njia mbalimbali za kuweza kufanya marketing hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tuwasaidie katika promotion, na tumeshaanza hilo zoezi. Huu mwezi unaoisha tulikuwa Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali, na tumeanza na kinywaji kinaitwa Vini Kolomboka ambapo mnakiona. Hiki ni kinywaji ambacho kimekuja Tanzania, ni cha kipekee. Hakuna kampuni yoyote Tanzania ambayo inatengeneza aina hii ya kinywaji.
Maalim Mfumbe, mganga tiba asili toka nchini Malawi, ni bingwa wa magonjwa sugu na matatizo ya kibinadamu kama vile kumrudisha mpenzi, kumvuta mtu aliye mbali na kumfanya akupe unachokitaka. Lakini pia kuna dawa za mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mali, na bila kusahau anasafisha nyota, anafanya visomo kwa matatizo mbalimbali, kufunga kesi kwa mtu aliye na kesi, kupandishwa cheo kazini na kumfanya bosi akusikilize kwa kile unachokitaka. Maalim Mfumbe anatoa pete za bahati zenye nguvu za kuvuta mali na utajiri wa majini bila kafara. Huduma hizi utazipata popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Maalim Mfumbe ni suluhisho la matatizo yako.
Tumeweza kuona makampuni mengi yakitengeneza ladha mbalimbali za energy, yako mengi, lakini hawa SBL kwa maana ya Simba wamekuja na idea tofauti. Idea ya kwanza ni kuchanganya vitu vya asili kwa maana kama asali, lakini pia kuna pilipili manga na tangawizi ambazo zinaweza kuwa ndani yake ili kuweza kuongeza flavor, lakini pia kuweza kuboresha afya ya watumiaji. Kwa hiyo tukaona tutumie nafasi hii tukutane na nyinyi waandishi kuja kuwatambulisha rasmi kwamba hiki ni kinywaji kipya ambacho kitaanza kwenda sokoni na kishaanza kwenda, lakini pia pamoja na wao tuko sisi Kavido na kushirikiana nyinyi waandishi ili muweze kutupatia sapoti mbalimbali, na tuna project nyingi, mojawapo ikiwa ni kutaka kushirikisha vyombo vya habari mbalimbali online na TV na radio ili kuweza kuona namna kufanya nao kazi, kwa sababu hatuwezi tukaenda peke yetu kama Kavido au kama Simba pasipo kushirikisha media nyingine. Tunajua mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda na watu wengi wanaweza kuhabarika na kuweza kujua ni nini ambacho kuja kukifanya. Kwa hiyo utakuwa ni mwanzo, na baada ya hapa tutafungua milango kwa kuweza kukutana nyinyi kupitia ofisi zenu au waajiri wenu ili kuweza kuona namna gani tukafanya ili kuweza kupushi kinywaji cha Simba ambacho ni Vini Nkolomboka. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa ujio wetu leo hii hapa, tukaona tuwaite ili kuja kuwapatia haya na mkaweze kuwapatia Watanzania kwamba ni kitu kipya ambacho kitakwenda kuanza kwa kasi kubwa. Tumeanza Dar es Salaam, hatua itakayofuata tutakwenda Dodoma, tutakwenda Mwanza na mikoa mingine yote. Tunahakikisha kwamba mikoa yote Tanzania bara inakwenda kufikiwa pamoja na wilaya zake. Kwa hiyo wananchi wa mikoani waweze kujiandaa na ujio wa kinywaji hiki ambacho ni pendwa kwa ambao wamekitumia waweze kukiona, na kinapatikana kwa bei rafiki na rahisi, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata nafasi ya kutumia na kuweza kuonja ladha, lakini pia kuweza kutibu hizo changamoto ambazo tumekuwa nazo hasa katika swala zima la kuongeza nguvu Na uwiano wa utendaji kazi katika maisha ya binadamu.